Sasa mwenjo mnaniuliza.
Unazungumziaje labda matokeo ya leo haya kukosa, ulikuwa ni nafasi muhimu sana ya kwenda kucheza mchezo wa kimataifa, lakini bahati mbaya ndio hivyo umekosa. Labda kwa wewe unachukuliaje hili?
Bo, we mwenyewe unasema unafanya swali na unajibia we mwenyewe. Bahati mbaya. Mpia ni vile leo tulianza nani mpia na objectif ya kuenda ku final, me ila kufatana na gisi mpia unaopitikana, nadhani kama kipindi ya kwanza tulifanya makosa mingi kule nani defense. Ku defense yetu tulifanya makosa mingi, na mpia ni vile kuna mamechi ingine ya ile wanaita match decisive. Match decisive ni match yenyewe unapaswa kuwa ukapata fasi usikose, na ukafanya kosa wanaweza kukuadhibu. Na ile kipindi ya kwanza tulifanya makosa kubwa yenyewe ilituadhibu. Ni ile kosa namna moja na mechi tulicheza na Prison. Wiki iliyopita mliona ile goli ya Prison kona, ule anaingiza kichwa ya Prison, kuko wachezaji watatu wa Prison wao wenyewe. Tuna wachezaji wetu wote pembeni wanasimama. Na hapa ni namna moja. Kindoki alishatoa mpira, pembeni kuna wachezaji wawili wanasimama na wanaingiza goli. Ni ile tuliazibu, walituazibu sababu tulifanya makosa kubwa. Ni ile ni mpira.
Umetolewa sasa kwenye FA, pengine unajipangeje sasa kumaliza duru ya ligi kuu?
Bo, kumaliza ligi ya kuu hakuna chochote itabadilika kwetu. Ni namna moja ya kusema kama tuendelee tuwine mamechi ine, machi ine nabakia tuwine machi ine. Mkiangalia nani hapa leo, nani objectif ya timu ilishakuwa kubwa sana mwaka huyu. Mwaka huyu tulikuwa na kusema kama Mungu akasaidia tutamaliza wa sita au wa saba. Unasikia? Tulipaswa kumaliza fasi ya sita au ya saba kufatana na hali ya timu, kufatana na maproblem ya timu. Ile ndio ilikuwa nani objectif yetu, tufanye nguvu tusimalize chini ya 10. Tukamaliza sita wa saba itakuwa vizuri sana. Memkaangalia tunabeba ligi karibu tokea mwanzo. Tokea mwanzo mpaka leo. Unasikia? Donc objectif iko kubwa kwetu. Objectif ya kusema kama tubebe FA inakuya katikati ya ligi, wakati tunaona kama sie watu tulikuwa tumalize wa sita au wa saba, tunabeba ligi tokea mwanzo mpaka leo inabakia mechi 4 tunabeba ligi. Njoo pale tukasema kama hatuko wabaya, tunaweza meme kubeba kikombe ya FA. Njoo tukatia objectif katikati ya mwaka. Unasikia? Me mwanzo wa mwaka haikukua ya kusema kama leo tutaenda final ya FA au tutatoka wa pili kunani wa pili wa kwanza kuligi. Haikukua. Haikukua. Kazi ya wachezaji wangu walifanya ni kazi mzuri sana. Na igisi uniuliza mechi inabakia ine, mechi ine tutaendelea kucheza mechi na kuweza kuwina mechi yote ine.
Unadhani ubora wa
Ona nalimtoa Mohamed Issa kipindi ya pili. Nikamtoa sababu gani? Sababu nikaona kama bon wanatushinda 2-0, 2 inafaa niingize Tambwe offensive na kuisha. Nikaona kama mpia wote Ajibu aliupata iliharibika. Ma cross. Anapika cross, anapiga makona, yote ilikuwa vibaya. Nikasema bo nimtoe Ajibu niingize Juma, nitie ule mtoto Paulo mbele. Juu Paulo yeye ana mbio, anaweza leta nani vitesse ku speed kule mbele. Ya pili nikaona kama bon tunashindwa kupitia katikati. Gisi tunashindwa kupitia katikati, natia Mwinyi Juma. Juma anapika manani ma cross. Anapika ma cross vizuri. Acha nimtoe defense moja tucheze watatu nyuma. Unasikia? Nikamtosha Mwinyi tukacheza watatu, nikatia huyo nani Ninja. Kumtia Ninja mbele ni sababu ya nini? Ya gisi ma cross itakuwa kupima hata tutafute namna ya kuingiza goli ya kichwa. Yeye Ninja analuga kichwa vizuri, Tambwe na huyo nani, Tambwe na huyo Makambo watatu warefu inaweza kutupatia solution. Na mkaangalia tulipata mafasi pale, tulipata mafasi karibu tatu. Bo ile namna naliwaambia mpia ni nani, ni efficacité ile tukosea.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.